Leo tutaomba, tutaka watu wajitolee. Lengo na madhumuni, hatufundishani, sote twajua, twakumbushana tu namna ya kuswali. Kwanza tutukue hii fikra, sio sema ustadhi leo kuja kufunza swali kusilimu hapa mimi miaka 60 sijui. Twakumbushana, ni mambo wengine tumepitia. Ukikosea kuswali peke yako utakosea kuswali na mwenzako. Sijui hichi Kiswahili kimefahamika. Kuna makosa hayavunji swala, lakini yavunja mpangilio wa swala. Lakini kama swala kukwambia wewe swala yako haikusihi, hatuwezi kukwambia nini. Ni mchanga. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchanga, ulikuwa hauna jamvi, hauna mkeka, wala hakuna zulia. Wewe siku hizi utapiga na mayowe tu, zulia halibadilishwi. Wewe si hapa kulipata. Tungekuweka maisha ya Mtume hapa ungekuwaje? Sema mtaka pia tukubadilishie. Sasa nafikiri sote tukubaliana tuna miguu mingapi? Miwili. Sawa? Mguu hunu, huu mguu huu ni mguu gani hunu? Huu wa kulia. Hunu ni mguu wa kulia. Hunu katika swala hauna movement, yaani hauna kwenda mbele wala kurudi. Ukiweza kuutuliza huu mguu katika swala, mguu gani tumesema? Ukiweza kuutuliza huu mguu wa kulia, usiende, usitoke kwenye hii line. Mguu wa kulia hutoki kwenye line, kwa sababu mtu hakuzoea kusimama namna hii. Umeona mtu ndiani amesimama namna hii? Sababu binadamu kimaumbile akisimama yeye mwenyewe ulingana kimaumbile, hakuna mtu alizoea akisimama tu. Yaani wewe ukipiga breki tu umetanua miguu namna hii haendi, au ukipiga breki tu umesimama haendi. Mtu akisimama automatically yasimama kimaumbile, kitabia yake. Na angalia Mungu ametuumba, Mungu yani maumbile ya mwanadamu hakuna alotoka hii miguu iliyotoka kwenye shepu yake. Huko mtu namna hiyo akawa yeye kiuno saizi 50 lakini miguu iko 70. Afadhali wako watu wenye nini? Matege, lakini matege huwa ni hapa, huku chini hayatoki. Na hawa ni nadira, lakini kawaida mtu maumbile ni namna hiyo. Ile sehemu, ile saizi ya mwili wake ndio saizi ya miguu yake. Ukikosea saizi ya mwili wako utapata tabu kwenye kuswali. Saa zote utakuwa ukitezesha miguu, ukirudisha miguu. Sasa angalieni mimi. Muona, yatakiwa ukisimama baina ya mguu wako wa kulia na mguu wako wa kushoto yatakiwa kuwe kuna nafasi ya kiasi gani? Hii si dhiraa, dhiraa ni hii hapa mpaka hapa ndo dhiraa. Hii yaitwa shubiri. Hii hapa mpaka hapa yaitwa nini? Sasa yatakiwa baina ya mguu wako na mguu wako usizidi shubiri. Ukizidisha swala haiharibiki, lakini utapotea maboya. Na nitakuonesha mimi physical. Niko na wewe hapa nikuoneshe physical. Kwa sababu wewe ukisimama kawaida yako yatakiwa hii shubiri ndio yatakiwa. Ukisimama automatic, yani msimamishe mtu kimaumbile atasimama shubiri. Ukimwona mtu amezidisha, amejizidishia yeye. Na cha ajabu, kila ukizidisha wajiumiza miguu. Kila ukizidisha wajiumiza. Kila ukisimama namna hii wasimama. Yani asimamao namna hii na asimamao namna hii, huyu atachoka rahisi kuliko huyu. Kwa sababu gani? Huyu amejiongezea uzito wa muscle. Amejiongezea uzito. Sasa yuwasikia tabu, lakini kuliko huyu aliyosimama namna hii raha, hata hahisi kama amesimama, kwa sababu ndiyo maumbile. Sasa matatizo mengi yaja kwanza sisi kukosea kusimama. Tunapokosea kusimama ndipo pale sasa ukaona ziona swafu, huyu mara hivi, huyu mara hivi, huyu mara hivi, au mara amekwenda hivi, mara amekwenda. Wajua wewe ukiswali hutakiwi. Sasa mimi nataka kurukuu, siwezi kurukuu namna hii, miguu itaniuma. Hubidi mwanzo ufanye nini? Sijui mmeniona? Angalia mimi nimesimama namna hii. Sawa? Muko na mimi hapa? Jamani, mimi nakuona nyinyi. Si mnaona mimi nimesimama hapa, mmepanua miguu hapa. Mimi nikitaka kurukuu namna hii nitaumia, siwezi. Hubidi nifanye nini? Nirudishe.
Mimi sitakiwi niwe na movement namna hii, lakini mimi nikisimama namna hii nikitaka kurukuu sendi huku wala hapa hapa tunafanya nini? Simeniona? Sijui mmenifahamu hapa. Ukiona wewe ukitaka kurukuu mwanzo lazima ima upanue mguu au urudishe mguu, jua ulisimama makosa. Jua ulisimama. Kitu cha kwanza hichi tufahamu. Pili, umeona mimi nikisimama hapa, umeona hii miguu nimekwambia hakikisha baina mguu na mguu kuna kiasi gani? Shubiri. Mimi nikisimama hapa nikitaka kusujudu sipeleki huku wala huku, nenda tu. Umeona nenda. Lakini ukiweka hapa huwezi kusujudu hivi, huwezi, hata kama unafanya mazoezi gani. Yaani uenda hivi huwezi. Hubidi mwanzo fanya nini? Hubidi mwanzo fanya nini? Uregeshe, ima utauregesha right au utauregesha left. Ule ambao kwako ni mwepesi, lakini ni lazima urudishe. Kwa nini urudishe mguu? Ndio mimi nikakwambia ukikosea namna ya kusimama ieleweke tena. Sijakwambia yaharibu swala wala yavuta swala, lakini utaswali kwa nidhamu siyo ya swala. Kuna mambo hayavundi swala, lakini siyo nidhamu ya swala. Nidhamu ya swala ni kukosekana haraka ya ziada isiyokuwa na maana katika swala. Movement yoyote ambayo kwamba haina umuhimu katika swala. Sasa mimi naweza kusimama namna hii, naweza kurukuu namna hii, naweza kusujudu namna hii. Tuko ya nini ikiwa mimi nikitaka kurukuu nirudishe guu, nikitaka kusujudu nirudishe guu? Hizi ni movement nimezicreate, nimezitengeza ambazo kwamba hazina umuhimu katika, na ndipo pale sasa tukipambana sote tumesimama kwa kupanua miguu, wakati tunataka kurukuu, kila mmoja afanya nini? Ndio gapu yazidi kufanya nini? Kutoka, kwa sababu tulikuwa tumeziba gapu kwa miguu, lakini sasa mimi nimerudisha gapu iko, na mwenzangu huku naye amefanya nini? Amerudisha gapu nayo imetoka. Sasa utaona gapu nyingi, lakini tukisimama namna hii nini, hakuna gapu itakao kutoka. Sasa angalia, mimi nimekuambia hakikisha mguu wa kulia hauna, kwa ufupi, kwa lugha nyepesi, kidole. Umeona miguu ina vidole vitano, kama kuna hichi kidole chaitwaje, na kwenye mguu pia kuna kidole chaitwaje, cha gumba. Kwenye mkono kuna gumba na kwenye mguu kuna nini? Gumba la kulia, la mguu wa kulia. Hakikisha utakapokulieka mpaka ukimaliza liko hapo hapo. Si umeona? Mimi ni mtu anayete kalamu na anifunge na mato, aliondoki ile gumba. Labda mimi nitake kuliondoa, lakini halihitaji kuondoka. Si umeona? Mmefanya nini mimi hapa? Nimefanya nini? Mmeitadili. Nimekwenda, nimefanya nini? Nimefanya nini? Angalia gumba, ukiangalia kwenye kamera gumba liko pale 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 nilipoliweka mwanzo. Nitakwenda tena, nitaketi tahiyatu, nisahau, niinuke, gumba liko pale pale, halikuondoka. Hili gumba la kulia halikuondoka. Sasa hili ndo lanipa mimi timing, sitoki kwenye swafu hata kama hakuna line. Hutoki kwenye swafu ikiwa gumba lako, kwa sababu hili gumba la kulia halina haja kwenda huku wala huku wala huku wala huku. Hili ndo la kupa wewe nini? Kitu cha kwanza hakikisha gumba. Kitu cha pili hakikisha nafasi ya mguu na mguu isizidi shubiri. Isipozidi shubiri, mimi simeniona hapa? Allahu Akbar. Mwanzo tuko kwenye miguu, hatujaja kwenye mikono. Mimi nataka kurukuu. Allahu Akbar. Simeona amerukuu? Sami Allahu liman hamida. Miguu iko pale pale. Nataka kwenda kusujudu, naona miguu iko pale pale. Sikuleta huku, sikuleta huku, sikurudisha. Miguu iko pale pale. Allah. Simeniona? Na sujudu. Nikiinuka mguu wa kulia uko pale pale. Allahu Akbar. Shubiri ile ile. Allahu Akbar. Nataka kuinuka pale pale. Sasa bado mimi sijaangalia chini. Lakini sasa twende hapa. Twende hapa. Allahu Akbar. Nataka kurukuu, siwezi. Miguu imekuwa mipana. Miguu imekuwa mipana. Mimi naweza kurukuu, lakini naumia. Naumia kwa sababu miguu imefanya nini? Naumia. Sasa kukimbia maumivu ni kufanya nini?
Kupunguza, kukimbia maumivu ni kupunguza hili. Sasa hii kupunguza inafaa ilikuwa na muhimu gani? Je, ni lazima ilikuwa mimi nipunguze? Ni lazima kwa sababu naumia. Lakini ningesimama itakiwavyo ningepunguza? Jamani, tuko twasaidiana fikra na mawazo. Sema lakini ustadhi una haki. Ndugu yangu una haki kuniambia, lakini ustadhi wajua ukifanya hivi hivi. Wewe mimi nakuelezea, hunu si wahi ni uelezao mimi. Haya ni maelezo na kueleza, yaweza ukayakubali na yaweza ukafanya nini? Wewe waweza kuniambia ustadhi lakini ustadhi au Izudini lakini hata si lazima uniite ustadhi. Tusiangalie hapa kwamba kuna ustadhi. Hapa mimi unasema tu kwamba tujalieni, mimi mwalimu, nyinyi nani? Wanafunzi, ndio tutafundishana vizuri, lakini si maana kwamba mimi mwalimu. Lakini mmoja akitaka kutoa maelezo sharti tukubali, sasa huyu atoao ni fulani na huyu apewaye ni fulani, tutakwenda vizuri. Tumefahamu hapa? Nikisimama namna hii, yani kwa nini nikasema namna? Kwa maana ukisimama ukatoka kwenye samti yani ni design yako ulioumbwa wewe, uko saizi gani kuanzia juu mpaka chini? Kwa nini? Manake sasa ukitukua futi ukapima saizi hii, ile futi huwezi kuiteremsha moja kwa moja. Sijui mmenifahamu hapa? Lao ukatukua futi ukanizungusha hapa, hii futi haitotoka huko kwa sababu chini kumekuwa nini? Sasa chini pakipanuka, wakati kwenda kurukuu utaweza, nitaweza, lakini naumia. Sami Allah. Sasa kazi itadhihiri wakati kwenda kufanya nini? Huwezi kusujudu miguu imepanuka, ukienda utakwenda namna hiyo. Sasa ukanena haya, mmestahimili, mmesujudu, hainuka. Ukiinuka sasa hakwendi hapa, umeona? Kwa sababu miguu imetoka kwenye nini? Kwa sababu haya makalio yataka kwenye miguu yako mbali. Sasa we nini? Siwezi, bidi urudishe mguu. Naona sasa umejipa kazi, umejipa kazi. Lakini ingekuwa wewe uko hapa, mimi nishakwenda, nikirudi hapa hapa mguu ni mguu, badala ya kuwa umesimama mmeufanya nini? Lakini sikurudisha ndani. Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu? Tumefahamu hapa vizuri? Au nataka nizungumze upande huu na nyinyi mnione? Upande huu umeona vizuri? Wakati mimi umeona na ngoja wape hapa. Si umeona hii miguu ikiwa namna hii? Si madhambi, lakini nitajiongezea mimi kazi kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa nikienda kusujudu namna hii. Umeona? Nikiinuka siwezi mpaka niurudishe. Maanake umekaa ona. Haitakiwi namna hii. Yatakiwa mimi sasa namna hii ni shati namna hii. Na ni shati ile miguu iwe saizi moja na mimi mwili nilokaa. Lakini hii athari hii ya dhihiri wakati tukiswali jamaa. Naomba watu watatu. Kwa tayari? Bismillah. Naomba watu, kila mmoja asimame vile anavyojua yeye. Keti wewe ngoja. Maana najua wewe tushafanya na wewe sasa utakuwa uko correct. Nataka mtu mmoja, usiogope wewe. Haya. Amekutangulia. Kila mmoja asimame vile ajuavyo yeye. Nataka mtu muwaone hawa walivyosimama. Wewe unaona mzee uko sawa? Sudi unaona uko sawa? Unaona uko sawa? Haya. Mimi nimewapa kaida moja. Mguu wa kulia usifanye nini? Wala huu mguu wa kushoto hautaki uende hivi wala urudi hivi. Haya, turukuu. Angaliani nani ataharakisha mguu. Samia Allahu liman hamida. Mimi niko kwenye miguu, twende. Sujudu, Allahu akbar. Angalieni miguu hawa. Allahu akbar. Allahu akbar. Sasa wakati wakisimama ndivyo walivyosimama mwanzo au sivyo, itadhihiri sasa. Hainukeni, Allahu. Umeona? Angalia na Tumeona walipokuwa wamesimama sivyo waliporudi hapo. Kwa nini miguu yao ilikuwa haikukaa? Mimi sikutaka kuambia wewe ulivyosimama makosa, lakini nitaka kuambia wao wenyewe walivyosimama imewadhihirisha sivyo walivyoanza kuswali. Na yatakiwa tukisimama turudi pale pale tulipotoka. Kwani nani tuko baharini sisi kwamba tumetetemeshwa tukatoka kwenye? Vuteni swala, tumemaliza swala. Haya, simameni. Kila mmoja asimame aone yeye uko sawa. Jiangalie wewe na mwenzako mmesimama vipi. Jiangalie wewe na mwenzako umesimama vipi. Angalia nafasi yako wewe na mwenzako. Haya, hapa nataka niwafahamishe kitu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwaambia watu, hadhu baina almanakibi wal aqdam. Itakiwao kulingamanisha katika kusimama ni baina almanakibi, mabega. Tena ni kulinganisha, si kuambatanisha, kwa sababu tunaona sasa tunge ndoe kijana kidogo tu ndo. Sikuondoe, nataka kuonesha kitu kidogo tu, mpisha huyu tu kijana. Simama. Sasa Mtume angenena ambatisha nani? Huyu bega lake tungelambatisha vipi na bega la huyu? Ha? Huyu bega lake lingeambatana vipi na huyu? Ingekuwa Mtume atuambia jambo ambalo haliwezekani. Sasa Mtume ametuambia lingamanisha. Kulinganisha kitu hakimaanishi lazima kiwe kwenye level moja ya urefu, level ya nini? Ya umstari. Manake ukisema mathalan mimi nikisimama hapa naweza kusema nimelingana na ule wa kule, naweza siwezi? Naweza siwezi? Ikiwa mimi nimemwelekea na yeye amenielekea, tumelingana tukulingana? Kwa hiyo tumeekeleana tukalingana, yeye amenielekea mimi, lakini je, mimi na yeye tumeambatana? Sasa Mtume hakusema tuambatane, amesema tufanye nini? Tulinganishe, si kuambatanisha, kwa sababu haiwezi kuambatanisha bega kwa bega. Kuna wengine ni warefu, kuna wengine hapa ya akhi au sio? Basi tutunyamae. Nimemwona madaha yuaniteka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hadhu baina almanakibi, tulingamanishe mabega na nyayo, nyayo za miguu zilingane, si tuambatanishe. Katika kuambatanisha kuna mambo mawili ambayo kwamba hayawezekani. Kwanza, kuna mwenye matege. Mwenye matege ni yale miguu kama tukutuku, miguu wa namna hii, miguu yake wa namna hii. Sasa utamwambiaje ambatanishe? Yeye haitoki ile miguu nje. Sasa Mtume atamwambia wewe ambatanisha na wewe usiambatanisha, haiwezekani. Lazima tuambie jambo ambalo sote tutafanya nini? Tutakubaliana. Sasa ndio akasema msiambatanishe, lingamanishani, yani yalingane. Wewe umeweka wapi sati yako, yani mguu wako, nyayo yako, na wewe weka mahala ambapo kwamba tutaambiwa tumesimama pamoja. Angalia hata wale wenye mashindano hawaambatanishi kwa kuwa wataka waondoke sawa sawa, lakini wanawekewa kwenye level, huyu amesimama hapa na huyu amesimama hapa, tukawa sote tuko kwenye level moja. Muhimu tusitoke kwenye level, lakini tukiambatanisha haikubali kimaumbile mimi na wewe tuambatanishe miguu. Nikupe mfano, huyu alio katikati atoka kutawadha, bila shaka akija atakuwa miguu maji maji. Huyu hatoki kutawadha wala huyu hatoki kutawadha. Hebu niambia kweli, wewe ukiwa miguu yako mikavu, aje mtu na miguu maji maji akigusa, utasikia raha? Mtu aseme ambao wafurahi, nani anayefurahia? Mimi napenda miguu yangu mikavu, aje mtu miguu maji maji aniguse. Ainue mkono. Yuko, ainue mkono tutujue kuna mmoja mashallah, kumbe apenda hili. Kila mtu akiwa mkavu hapendi kuguswa na mtu aliyokuwa na. Mtume hawezi kuamrisha jambo kitabia halikubaliki, halipendezi. Hakuna jambo katika sharia limekuja tukaamrishwa na kimaumbile, basi tu Uislamu hapa, lakini yani sisi kwetu nena husikia kitatusi, yani wewe huona kama sijui Kimombasa unena nini? Ha? Taharuki? Taharuki mbalimbali. Yani mtu ye mwili wake maji mathalan umekumbatiana na mtu mzima majasho, utajisikia vipi?
Haya, wasiwasi tumkubalie yeye wasi. Yani ukimkumbatia mtu na majasho wewe hujisikii, yani hujisikii happy, hujisikii furaha, hujisikii confidence. Almuhimu lipe tafsiri utakao, tutaketi hapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kutuamrisha jambo au kututaka sisi tufanye jambo, jambo lenyewe kitabia halipendezi, au akuguseguse na miguu na mnene. Sasa masala tu kuambatanisha miguu kwanza, jamhuri ya wanazuoni hakuna alioizungumza kwamba miguu iambatane. Na utakuta mtu sengine, sasa mimi nikikwambia mimi natakiwa nisimame, nimekwambia ukisimama baina mguu wa kulia na wa kushoto yatakiwa kuwe na nafasi gani? Yatakiwa kuwe na nafasi gani? Shubiri. Sasa usiangalie mguu wa mwenzako, we angalia wewe shubiri. Ha, kijana tupe ruhusa. Jamanini, nyinyi mashekhe watatu niangalieni mimi. Twataka shubiri baina ya guu lako na guu lako. Usiangalie guu la mwenzako. We nataka shubiri yako na we nataka sijawaambia ambatisha nani, mimi nakwambia we simama shubiri. Kwa sababu we ukitaka kuambatanisha mzee, angalia shubiri baina ya guu lako na guu lako. Sawa? Ehe. Muhimu hii. We angalia huku. Hii miguu ikiwa huku muko sawa, umenifahamu? Kuna watu yeye hamu yake hii miguu iambatane, na akwambia hii miguu ikiambatana na wahuyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema suddul furaj, zibeni mwanya. Tuko maana mazuri. Mimi nikisimama namna hii na wewe simama, na huyu amesimama, tumeziba mwanya hapa. Lakini sasa na huku mwingine amesimama, mimi nimeziba mwanya. Ona, angalia kwanza kitabia, kila tukiambatisha miguu mabega hufanya nini? Huwatana. Kila mimi nikirudisha mguu namna hii mabega hufanya nini? Ha, sasa panua miguu, angalia huyu akipanua miguu, twazidi kufanya nini mimi na yeye? Si umeona? Angalia mimi na yeye, kila miguu ikipanuka twazidi gapu ya hapa. Kila mimi nikirudisha miguu namna hii na huyu akirudisha miguu namna, unaona? Automatical. Sasa mimi na yeye tutakwenda, kwa sababu litakiwalo kusiwe na mwanya hapa. Hatuwezi kuziba mwanya hapa kwa kuambatana namna hii, hatuwezi. Na tukiziba hapa huku kutatoka, licha kupita kondoo, punda atapita hapa. Sasa wewe huziba huku, lakini kwa sababu mimi nikimwambata huyu na kuna na mwingine huku, itabidi tulalie namna hii sasa. Manake haiwezi huku ni mwambate na huku iwezekanao mimi nisimame na yeye asimame na mwingine aje asimame hapa. Umeona? Lakini usema ukinambia hapa mwanya, mwanya uliotakiwa ni hapa. Hapa. Kwa sababu kivujacho huvuja kwenye nini? Hata ule akupitisha mpira kupitishia hapa, kupitishia wapi? Hapa. Sasa ona hapa ndio patakiwa mpande hapa yu. Hapa ndio patakiwa pasiwe na mwanya. Sio hapa. Umeona hii? Hii sio gapu ilokusudiwa. Gapu ilokusudiwa ni hii. Suddul furaj ni hii. Hapa sipite ule. Manake kikipita kitu utakifanya namna hii. Kikipita hapa utakifanya hii. Hela kitu cha kupita hapa utakizuia utakifanya hii. Kwa sababu hukuzoea kufanya namna hii. Lakini umezoea kufanya. Umeona mtu kufanya namna hii ni rahisi kuliko kufanya namna hii. Tupo? Ilo haikukatazwa hapa mwanya. Ilokatazwa mwanya ni wapi? Katikati. Sasa wewe ukipanua hapa unaona ataka huku kondoo asipite, manake Mtume swalla sallam alipiga mfano mwana wa kondoo. Hapa atapita mwana wa punda haswa. Kubwa ni hili na tija yake. Haya. Twaswali ha? Tunataka kurukuu. Mna hakika miguu ilivyo? Mna hakika miguu ilivyo? Haya, turukuu. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu, twainuka. Allahu akbar. Mulianza nyi wenyewe mulianza hivyo?
Wajua, umeona, ukijijua umesimama vipi hujiangalii. Ukijijua umesimama vipi hujiangalii. Ukijijua umesimama vipi hujiangalii. Lakini nimetaka kufahamisha kitu kimoja tu, kwamba wewe umesimama bahati nasibu, lakini ulikuwa hujui umesimama vipi. Mulisimama hivyo hivyo mmepi? Jua umesimama vipi. Wajua, usibabaike. Hakikisha mguu wa kulia nimekwambia usifanye nini? Usiondoke pale uliposimama. Basi mguu wa kulia, kwa sababu mguu wa kulia usipoondoka, sasa simemwona huyu mzee, mguu wa kulia usipoondoka huku hawezi kwenda na kule hawezi kwenda, kwa sababu huku akaenda atakuwa ameupanua hunu, ye mwenyewe atafanya nini? Huu hauendi kwa sababu kuna bega hapa. Hapa kuna nini? Bega. Na angalia Mtume swalla sallam aliyeka mabega kama alijua kutakuja na watu walewe mabodi bodybuilder, huku aweza kuwa saizi yangu, lakini huku kaona kitu. Sasa lakini mabodybuilder waweza kuwaambia sasa, ule bodybuilder mwambie mathalan amesimama bodybuilder wa kifua nchi 50 hapa na hapa kifua nchi 50, ni kweli waweza waizibe gapo hapa na wao jundo wapana chini mwembamba, utawaambia wazibeie shati labda watie farumu. Ndio nikakwambia gapo ilo takwa na Mtume ni ya wapi? Kwa sababu hapa Mungu alijua kwamba kuna watu yahi, hata wale bodybuilder, kuna watu maumbile yao Mungu amewaomba wana nini? Wana kifua. Sasa mtu ana kifua kweli kweli, akisimama na huyu ana kifua, lazima baina yao kutakuwa kuna nini? Atana na sisi ambao ni slim, yani tumekuja ala namatu wahid. Angalia chuma cha feni yuna tini sawa sawa, lakini kuna watu juu wamezidi, humu wamepungua, lazima kutakuwa hakadhalika. Pia kuna na watu basi wana na mahips, umefahamu? Kuna na watu wana mahips. Kuna sasa ukitamali ile hadithi ni kwamba hadhu, elekezeni, sio ambatanishaneni, elekezeni, yani bega lielekee na hili bega lataka lielekee na bega, sio kuambatana, kwa sababu haiwezi kuambatana bega. Mimi ni urefu wangu ni futi 6, mwingine urefu wake ni futi 3, utaweza kuambatanisha? Kuambatanisha bega na kiuno? Sasa hakikisha mguu wa kulia, twendeni, Allahu akbar. Muhakikishe miguu yenu mmesimama vipi? Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nataka mketi tahiyatu sasa. Tena tahiyatu ya kwanza, maanake tunataka tuinuke. Allahu akbar, Allahu akbar. Tahiyatu ya kuinuka hiyo mzee. Haya, twende. Umeona hakuna aloharakisha mguu, kwa sababu kila mmoja nimewambia mimi mguu wa kushoto, mguu wa kulia hauna movement, na mguu wa kushoto movement yake ni wakati wa kukaa tu. Mguu wa kushoto movement yake ni wakati wa kufanya nini? Wa kukaa tahiyatu, lakini hata kusujudu, hata kurukuu, miguu haitezi. Sasa asanteni, Mungu awabarikie. Kuna kitu kimoja katika kusujudu, na hapa napenda mtaamali. Hii mikono kwanza, hii zaitwa hayatu sala, mikono namna kuiweka. Hayat namaanisha pambo la swala, pambo la swala, yani si kitu cha kuharibu, ni kitu cha kupamba swala. Kawaida mimi natakiwa nikisimama nataka kuswali, uzuri niangalie sehemu ya kusujudu, uzuri niangalie sehemu ila wa mahala pamoja, ikiwa na swali mbele ya nini? Mbele ya kibla. Kwani kuna mtu utaswali nyuma ya kibla? Raha hiyo. Kuangalia popote unaposwali utaangalia sehemu ya kusujudu, ila sehemu moja. Nani atajaribu? Mbele ya Alkaba. Mbele ya Alkaba nikiswali nitaliangalia nini? Alkaba. Lakini angalia Alkaba, sio angalia wanaokwenda kushika.
Ngola mama la Kituruki lile. Ikiwa waona mbele ya Alkaaba kuna balaa balaa, angalia zako chini. Tupo. Ikiwa waona kwenye Alkaaba pale kuangalia sasa naona mingine, angalia zako chini. Lakini kawaida wakati wowote wa kuswali wewe unatakiwa uangalie mahala pa kusujudu. Utaangalia sehemu ya kusujudu mpaka ukiketi tahiyatu. Ukiketi tahiyatu hutazami tena sehemu ya kusujudu, utatazama hichi kidole. Na kidole utakitazama ikiwa wakati wewe umeshaanza kukinyosha, ndo sasa wakitazama hichi kidole. Sasa kama wakukipeleka, kama wakukisimamisha, wewe kitazama hichi kidole. Utakitazama kidole mpaka umalize swala. Tuanze kuanzia mwanzo. Tuko? Mimi nafunga swala, tunaambia ustadh, mbona umeelekea huko? Ni mfano hapa. Katika kufunga swala ni sunna kuinua mikono sehemu ngapi? Katika kufunga swala sisi isokuwa Maliki, madhhabu ya Maliki kwao si sunna kuinua mikono wao. Wao kwao sunna ni al-irsal bas, mikono hakuna movement ya mikono. Sisi ni sunna kuinua mikono sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Hizi ngapi hizi? Nne, sehemu nne. Ya kwanza ni wakati nikiingia ndani ya swala, yani kwa lugha ya kifikihi yasema inda takbiratil ihram, wakati wa ile takbira ya kuingia ndani ya swala ni sunna niinue mikono. Ya kwanza ni wakati gani? Wakati wa kufunga swala. Ya pili ni wakati wa kurukuu. Nataka si mimi nimeshika mikono, shika hivi, shika hivi, weka hivi, ambayo haiko ni wa kushoto kuja kulia, hakuna hii. Maana kuna wengine ukimwambia mbona mfanya namna, kwambia mimi lefty, yake si kile mahala lefty, basi utatanguliza kushoto. Maana kuna watu wakiswali huweka wa kushoto akauweka juu ya nini? Ni wa kulia uwe juu ya nini? Ya kushoto. Sasa huko umemwambia boss, mbona namna hiyo? Kwambia mimi lefty. Haya si masala ya kwa wewe lefty au wewe right. Haya takiwa yawe namna hii. Manake zote zimethubutu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikabidhi hichi. Unaona hii? Umeona hii? Hichi mwaita nini hichi? Ha? Kiganja cha mkono. Sisi huita kitanga cha mkono. Sawa hichi? Lakini hii hapa kiweko kwenye kiwiko hichi, angulwa kiwiko hapa hivi. Kisha ukabidhi namna hii. Hii vidole viwili vinyoke namna hii. Sawa. Waweza hivi, sawa. Waweza hivi, sawa. Waweza hivi, sawa. Umeona hii? Ha? Mwanzo twende kwenye mikono, mimi siko kwenye sehemu. Sehemu mikono utaiweka wapi? Sipo. Mwanzo katika hii mikono kuiweka mikono kama mikono. Waweza hivi, waweza hivi. Na waweza hivi. Ukanyosha moja kwa moja hivi hivi. Sasa upo haimo, lakini haiharibu. Mtu aweza kuswali mpaka akajisahau, miskini kaona haina neno, lakini sio nidhamu ya swala. Sawa? Haya, iweko wapi? Ni juu ya kifua, ni chini ya kifua, ni kwenye kifua? Manake juu ya kitu si kwenye kitu. Nikikwambia hii kaniekee juu ya ile AC, ni juu yake pale, isiwe ndani ya juu yake. Ng'ombe weka mikono juu ya kichwa, utaweka hapa hapa nkitwani, juu ya kichwa wapi? Hapa. Tuko? Mwambie shika, weka mikono juu ya kichwa, usiweke hapa. Hapa umeweka wapi? Hapa umeweka wapi? Kitwani. Mimi nataka juu, hapa ndo juu ya kichwa. Sasa juu ya kifua, hapa ni kifuani, kwa sababu hichi ndo kifua. Juu ya kifua ni hapa. Ndipo pale wanapo kuna watu wengine huweka hapa, maanake yeye amefahamu juu, hichi ni kifua, juu yake. Sawa? Kwenye kifua, chini ya kifua. Sawa? Sasa kuna wengine wakwambia ni ala, ni juu, ni kwenye tumbo. Sasa tumbo ndefu, mikono haifiki, ubidi aweke Tini. Tumbo ndefu, mikono haiwezi kushika lile tumbo. Akhi, kuna shukuru ukiona wewe una six pack. Kuna watu mashallah Mungu amemjalia, yani ana kirsh kisasa, yani ana tumbo la kisasa sawa, anafuta. Sasa haliwezi kulishika, ubidi aweke namna hii tu. Haifiki hapa. Lakini ala kulli hal, ukieka hapa, ukieka hapa, ukieka hapa, haibatilishi swala. Ni wewe angalia, umeonelea. Sisi kwetu ni namna hii, chini ya kifua, si juu ya kifua, si kwenye kifua wala si juu ya kifua, chini ya kifua hapa. Na bora imili namna hii. Lakini kuna watu wengine mpaka ukamwona mtu taratibu wewe, hivi umkono tu kidogo kidogo tu, sawa. Katika kuinua mikono tumesema sehemu ya kwanza ni kwenye takbiratul ihram. Je, hii mikono wainua vipi? Hivi hivi hivi, tuko hii mikono wainua vipi? Hivi. Maana kuna mtu simuona, manake pengine wao wamezoea kuwapigana saluti na wakubwa zao, wako wapi? Hawako yao. Sasa mwenyewe akiwa tuko yani, angalia, wallahi tunasema ni kweli, kwenye swala kuna sarakasi, ingawa si zitu za kuharibu swala, lakini kila mmoja huswali kivyake vyake. Umuhimu ni kuheshimiana, umuhimu ni kuheshimiana na kutunga yanayoharibu swala, madamu haliharibu. Sasa je, nikifunga swala nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, hii mikono ije kwenye saizi gani itakiwao? Umeona hii ncha ya nini iwe tini ya shahmatail udhnaini, mkabala yani hapa, yani lau ukienda mbele tu iguse, yani Allah. Lakini naanza wakati gani kuinua? Manake kuna watu fanya kisha Allahu Akbar kisha akafunga, sawa? Umeona ya kwanza hiyo? Kuna mwingine Allahu Akbar. Jamani, angaliani mimi huku, sijui mko na mimi hapa. Ya kwanza nimekwambiaje? Allahu Akbar. Tuko? Yani nimeanza kuinua, nikapiga takbira, nikamaliza, ndio nikafunga mikono. Sawa? Ya pili Allahu Akbar, nilifunga swala kisha ndo nikafunga mikono. Tuko? Ya tatu umeona yani naanza movement kwa kuanza kutamka nini? Allahu Akbar. Yani imekwenda nayo nikamaliza. Sasa kuna kitu kimoja utamwona mtu, maanake wajua mimi nikitamka ile nataka mimi nijihisi kwamba naingia tayari kwenye swala. Allahu Akbar. Umeniona? Mimi tayari. Kuna mwingine atakwenda vizuri, Allahu Akbar. Umeona hii? Angalia hichi kichwa changu. Allahu Akbar. Mwanzo nimefunga swala kisha nikainamisha. Mimi natakiwa Allahu Akbar. Yani nikianza nainua mikono. Na hii ni katika zote. Nimekwambia kuinua mikono mara sehemu ngapi? Anza kuanza movement ya mikono ukianza kukitaja kile. Nimekwambia sehemu ya kwanza, sehemu ya kufanya nini? Kufunga Allah. Namaliza, ukimaliza kuitaja ile unachokitaja Allahu Akbar, ngoma imepiga break. Yani piga break kwenye ile sehemu yenyewe. Nataka kurukuu sasa mimi. Sehemu ya pili ni kurukuu.
Si mmeniona? Allahu akbar. Umeona? Akbar nimefika mimi. Natoka sehemu ya tatu, nikitoka kwenye kurukuu nataka kufanya nini? Kuitadili. Sa, umeona ile sa, ile sami Allah, mimi nataka nitaje hapa. Sami Allahu liman hamida. Umeona? Ile sa. Sasa kuna watu sami Allahu liman hamida. Ha. Yani yeye ameshafika ndo sasa asema sami. Mimi naanza. Kwa nini nikakwambia ukianza anza huku? Kwa sababu kuna mtu aweza kuja ataka kufanya nini? Kuna mtu aweza kuja ataka kufanya nini? Kunifuata. Tuko hapa? Tuko hapa? Ah, njoo wewe. Huyu uwe maamuma siku zote, maamuma siku zote. Huhitaji kumwangalia nani? Litajikalo wewe ni kumsikiliza nani? Yaani imamu anakupeleka wewe kupitia nini? Sauti. Ndo nikawambia swala ina instrumental. Wakati mimi nikiwa nataka kuinuka nikisema Allahu Akbar, maamuma atafanya nini? Wataka aliwakalisha nani? Kwani mimi nimeambia ketini? Ile sauti nilipoileta fupi, wao wakajua hii ya kufanya nini? Kwa sababu wao hawakuambiwa mtazameni, wao wameambiwa msikilizeni. Sasa wakati mimi nataka mimi wa kukaa, sasa mimi wa kukaa, Allahu Akbar, watu wote tufanya nini? Sasa na tatizo wakiwa wamesimama huko hawajui warudi. Umeona? Lowatatiza nani? Mimi. Sasa huyu amekuja, mimi nimefanya nini? Nijibuni, mimi nimefanya nini? Ina maana huyu akinipata mimi kwenye kurukuu amepata nini? Lakini atanipata vipi mimi kwenye kurukuu? Ndo. So umeona huyu? Harukuu. Haya, sasa huyu ataka hii rakaa ipate, ni lazima ampate huyu bado kwa kwenye nini? Mudharina, songa mbele. Songa tena. Haya, ingia wewe. Huyu ataka kuswali huyu. Sasa huyu kuipata hii rakaa ya huyu ni mpaka huyu akirukuu amkute bado huyu kwa kwenye nini? Haya, funga swala. Mudharina inu, ngoja ngoja mpaka nikwambie inama. Sawa? Ha, funga wewe, funga swala. Huyu ndo ameingia, huyu akija atakiwa afunge swala mwanzo aseme Allahu Akbar, si ndio? Manake lao akaja express tu akaja Allahu Akbar. Kwa sababu hapa kuna takbira mbili, ya kuingia ndani ya swala na ya kufanya nini? Ya kuingia ndani ya swala ni lazima, ya kurukuu si lazima. Lakini sasa wewe umeileta moja, hatujui hiyo moja ni 2 in 1. Umenifahamu ha? Waweza wewe Allahu Akbar kisha ukenda tu bila takbira, itaswi haiswi? Itaswi. Lakini wewe ulipokuja tu ukaona uleta Allahu Akbar, haikufaa, kwa sababu hii takbiratul ihram ni lazima iwe wakati wewe umefanya nini? Umesimama mwanzo mpaka mwisho. Sasa huyu ataka kumwahi huyu, na huyu imamu ni wale maimamu wakiinuka ndio sema sami Allahu liman hamida, sawa? Haisemi kuanzia chini. Funga swala. Haya, mimi nikisema haya, we inuka na we nenda. Haya. Umenifahamu? Nikisema haya na wewe haya, twende. Funga swala. Haya. Umeona sasa huyu hakujua kama huyu amefanya nini? Yaani wamepishana njiani. Huyu akadhani kuwa alimpata huyu kwenye nini? Akaona yeye amepata rakaa na kumbe rakaa imempita. Maamuma wengi hukosa rakaa. Kwa sababu imamu yeye ameinuka ndo akasema sami Allahu. Mimi nikaona ha, umeinuka sasa, kumbe umeinuka kitambo.
Hiyo kengele baada moto shawaka. Sasa huyu ilikuwa kama haya, nikisema haya, toa sauti ya Sami Allahu, funga swala. Haya, wewe ukimsikia huyu, ukisikia haya wewe nenda sawa. Wewe wafaa kurukuu ikiwa huyu kwa kwenye, wafaa kurukuu ikiwa huyu kwa kwenye nini? Kama hako kwenye rukuu hufai kufanya nini? Sasa utajuaje kama huyu hako kwenye rukuu? Ukisikia sauti. Kwa hiyo ukisikia sauti ukirukuu, tutakwambia wewe ndio umefanya nini? Na mimi nakwambia ukisema haya wewe fanya nini? Lakini rukuu ikiwa huyu bado uko kwenye nini? Kama huyu ashatoka kwenye rukuu maana yake usifanye nini? Haya, funga swala. Haya, sawa sawa. Umeona ile Sami Allah imemstopisha, hafai kurukuu. Na hata akenda ni ajue tu kwamba mimi nimekwenda, lakini sina swala nayo, lakini rakaa. Sasa amejuaje kwamba hakupata rakaa? Kwa kumsikia huyu kwamba ashatoka kwenye rukuu. Alijuaje huyu ametoka kwenye rukuu? Kwa kufanya nini? Kwa kumsikia. Amesikia nini? Sa, ile saa kwamba huyu yuainuka. Ile kisha kusema sa, maanake mimi nainuka, mimi siko tena kwenye rukuu. Sasa we imamu, Sami Allahu liman hamida. Wale wote waloona wamepata rakaa umewakosesha. Aliwakosesha nani? Ndo nikakwambia ukianza ile movement anza na kutaja. Ona, Allahu akbar, si tutajua imamu ameshafanya nini? Amerukuu. Sami imamu yuwafanya nini? Yuwainuka. Sasa atakaye kurukuu yoyote, maana mwambie hey, usirukuu. Kwa nini? Hako tena huko. Tuko haya. Jingine, keti tahiyatu. Wewe simama, ushachoka. We huko ndani ya swala. Kawaida maamuma akija msikitini akimwona imamu ameketi kwenye tahiyatu, ana mawili. Kwanza mimi nitamwangalia huyu imamu amekaa vipi. Hii tahiyatu kawaida swala ima huwa na tahiyatu ngapi? Au huwa na tahiyatu? Ukisikia tahiyatu ya mwisho, tahiyatu ya mwisho, tahiyatu ya mwisho manake ni ile ambayo ni nini maana tahiyatu ya mwisho? Nani atanijibu? Nani atanijibu? Sijasema hukupata, lakini nitaka mwingine. Usijibu Abdallah, wewe darasani siku zote huko. Tahiyatu ya mwisho moi. Maana tahiyatu, kikao cha tahiyatu ya mwisho. Naam mzee. Naam. Karibu kumaliza swala. Sawa, asanta. Mwingine? Ha? Ina salamu. Naam. Msalia Mtume, Allahumma salli wa sallam alayhi. Mimi nikusaidie hivi. Ukisikia tahiyatu ya mwisho, yani ni tahiyatu baada ya ile tahiyatu hakuna jambo jingine ila, kwa sababu waweza kuwa una tahiyatu ya mwisho lakini baada ya ile tahiyatu hakuna salamu, kuna sijida tu sahwi. Tuko hapa? Tuko hapa? Tahiyatu ya mwisho lakini baada ya ile tahiyatu si salamu, kuna sijida tu. Hapa tahiyatu hii moja nitakaa vikao viwili. Kikao cha kuwa baada ya hichi kikao, angalia dini ilivyokuwa nyepesi. Hebu nipishe. Angalieni. Kwa nini ikawa kikao cha kupiga salamu ni tofauti na kikao ambacho si cha kupiga salamu? Angalia. Kuna kikao chaitwa cha kwanza hichi. Umeona hichi? Mimi nimevaa hii pajama kusudi iwe nyepesi. Umeona huu mguu? Umeona huu mguu? Kuna hichi. Mimi nimeukalia, tako langu limekalia mguu wa nini? Wa kushoto. Kwa nini nikalie hii? Ni rahisi mimi kuinuka hapa. Ni rahisi kuinuka, ni rahisi kusujudu. Lakini kuna kile kikao cha mwisho, umeona? Tako la kaa chini hasa sasa. Umeona? Hapa ni taabu kusujudu. Huendi sijida hapa. Huwezi kwenda sijida hapa. Si umeona? Ndugu zangu, mumeniona?
Asoona asimame. Hii lengo tumeweka bao lilikuwa kwa stage kama harusini kule. Mwakani inshallah Shuaibu talitunulia liwe kama harusini. Hata leo umeona hichi kikao hichi? Hichi huendi, huwezi kusujudu hapa. Aye mtu hapa asujudu, tampa 1000. Hawezi. Angalia dini ilivyokuwa na mipangilio. Maanake ukikaa namna hii wewe ushamaliza, yatakiwa baada ya hapa ufanye nini? Asalamu alaykum warahmatullah. Sasa mimi nikija kumuona imamu amekaa namna hii, najua huyu imamu hapa lazima atapiga, kwa sababu kuinuka hapa shida. Lakini akikaa hivi nitajua huyu imamu ana jambo baada ya hapa, hana salamu baada ya hapa. Sasa mimi hii swala imewekwa mipango kwamba mimi nikimuona tu huyu anayeswali najua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu apige salamu, huyu bado. Sasa mimi ni tahiyatu ya mwisho, lakini nina sijida tu sahwi, nitakaa hivi kwa sababu ni rahisi kusujudu. Unaona? Nitasujudu, niketi, nisujudu. Sasa kwenye hii sijida nikitoka kwamba nataka kupiga salamu direct. Umeona? Sasa tumefahamu hapa vizuri? Mumeniona vizuri? Babli umeona? Sasa arudi sasa. Rudi. Sasa huyu yuko kwenye tahiyatu. Huyu yuko kwenye tahiyatu. Umeona? Akikaa namna hii ishaniambia mimi, umeona alivyokaa huyu? Ishaniambia mimi kwamba huyu ataendelea na swala, hapigi salamu. Ina maana sasa huyu ana mawili. Hajui aanza kukaa au amekaa. Manake aweza kufunga swala ile Allah yuenda na huyu naye kusumbuana tu sasa uko kati, hajui apige about turn. Manake wewe ndio kusujudu, umeone mtu Allah yeye wainuka. Sasa hujui sasa upige reverse au mwanzo uende, manake kuna gari nyingine zikisha kutia gia kwenda lazima zende zishike breki ndo angalau zirudi tena. Mwingine hapo hapo atapiga achange gear arudi. Sasa huyu akimwona namna hii ana mawili, huyu atainuka sasa au bado kuinuka? Manake huyu akifunga swala, mujarrad ya kufunga swala ashakuwa anaitwa nani? Akishakuwa ni maamuma, maana yake, maana kuwa wewe ni maamuma ni lazima umfuate nani? Ende chini. Hawezi kukaa, wacha nimesubiri hapa hapa mimi bwana, si atakuja. Huna khiari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innama ju'ila al-imamu liyutamma, lengo la kuwekwa imamu ni afuatwe, sio uende utakavyo wewe. Kama unataka kwenda utakavyo wewe, usimfuate imamu, una uhuru. Haimaanishi mimi nikiwa kwenye swala sifai kusema basi sitaki kumfuata, lakini nikiamua kuwa mimi namfuata ni lazima nifanye nini? Sasa huyu akifunga hii swala, akifunga ni lazima aende akakae na yeye. Sasa huyu ana moja katika mawili, akimwona amekaa namna hii anasema mimi nitamsubiri. Kwa nini amsubiri? Na bora amsubiri. Si amemwona alivyokaa akasema huyu vovote baada hatopiga salamu. Kuna moja ale atalifanya, ima ni sijida sahau, ima atafanya nini? Atainuka. Sasa mimi bora nimsubiri. Kwa nini bora nimsubiri? Kawaida mimi nikifunga swala natakiwa nisome nini? Duaul istiftah. Sawa? Lakini katika sharti ya dua istiftah ikiwa ni maamuma, nimpate imamu na yeye amefanya nini? Imamu ikiwa yuko kama hivi au kwa kwenye rukuu, mimi sina ile dua istiftah. Sasa huyu asiingie kwenye swala, kwa sababu akiingia kwenye swala itabidi na yeye afanye nini? Akae. Na akishakukaa dua iftitah ishafanya nini? Msubiri huyu akiinuka ufunge swala upate kusoma dua iftitah kwa vizuri. Lakini ikiwa waijua, kuna wengine hapa hawaijui, tustiriane ha? Tustiriane. Ndio mwenye sio? Dua istiftahi ni sunna katika kila swala, ila swala moja tu. Swala gani? Jeneza. Sikia wale wengi wanaojibu huwa hupitia hizi darasa. Dua istiftahi ni sunna katika kila swala. Masikitiko miskini, hii ni dua istiftahi na swala tarawehe ndo hazipambani. Maanake utamsikia imamu tarawehe Allahu akbar bismillah, amesoma sanga. Alokuambia wewe dua istiftahi kwenye tarawehe si sunna nani? Yaani wewe una haraka mpaka wata sunna. Uliambiwa ni sunna kwenye swala ya sunna kuata sunna? Hakuna.
Dua istiftahi ni ipi? Ni ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal. Sasa huwezi kuisoma ile ikiwa wewe ni maamuma mpaka kwa sharti umkute imamu uko kwenye kisimamo. Umkute imamu uko kwenye nini? Ukimkuta imamu uko kwenye rukuu huisomi. Ukimkuta imamu uko kwenye tahiyatu huisomi. Ukimkuta imamu kwenye sijida huisomi. Tuko? Sasa huyu akimuona imamu namna hii. Sawa? Haya, huyu amekuja imamu ya sujudu. Huyu amekuja imamu yafanya nini? Akifunga swala ni lazima asujudu. Ni lazima asujudu. Haya, twende. Wewe uko baki huko kwenye sijida. Twende. Hainuka wewe. Wewe lazima uende. Umeona? Ni lazima ikamilishe ni sijida. Kwa sababu wewe ulipofunga swala imamu uko kwenye nini? Lazima uende kwenye sijida. Nenda kwenye ile sijida, lakini sijida yako ni hiyo hiyo. Maadamu imamu ametoka na kuinuka, ukitoka na wewe wainuka. Tuko hapa. Kwa hiyo tumesema sehemu ya kuinua mikono wa kwanza ni mahala gani? Kufunga swala. Sehemu ya pili kurukuu. Sehemu ya tatu kuitadili. Bado sehemu ya nne nani atataja? Huku. Sehemu ya nne kutoka sijida. Ukitoka kwenye tahiyatu ya mimi naonesha hii ya kwanza, tahiyatu ya kwanza. Swala yoyote yenye tahiyatu mbili, ukikaa tahiyatu ya kwanza, ukiinuka utainuka na mikono. Keti tahiyatu. Sasa umeona amekaa tahiyatu huyo? Tuseme swala ya magharibi. Keti na wewe. Tuseme swala ya magharibi, tahiyatu ya kwanza, enda raka ya pili. Itabidi sasa tahiyatu ya kwanza. Wajua waweza kuketi tahiyatu ikawa si ya kwanza? Unajua hilo? Waweza wewe ukawa umekaa tahiyatu na haitwi ni ya maamuma. Elewa, imamu akiinuka kwenye tahiyatu ya kwanza atainua mikono. Suala, wewe na wewe hii tahiyatu lokai ya ngapi? Ya kumfuata imamu, huinui mikono. Sijui umenifahamu hapa? Mikono huinuliwa ikiwa wewe ulipoinuka kwenye tahiyatu ya keti tahiyatu. Inuka wewe. Hii ni swala magharibi. Hii ni swala. Huyu ameketi tahiyatu ya ngapi? Huyu ameketi tahiyatu ya ngapi? Tahiyatu ya kwanza uketiwa kwenye raka ya ngapi? Shika sana hili. Tahiyatu ya kwanza ukatiwa ikiwa wewe uko kwenye raka ya ngapi? Huyu uko kwenye raka ya pili. Huyu hajaingia kwenye swala, ndio ameingia. Uko sawa? Utaendelea? Funga swala. Akifunga swala huyu analazima amfuate imamu kwenye nini? Tahiyatu. Keti tahiyatu. Ameketi tahiyatu. Imamu ameketi tahiyatu ya ngapi? Huyu saidieni jamani. Imamu ameketi tahiyatu ya ngapi? Ya kwanza. Huyu ya kufuata. Sema tahiyatu ya, na mtu inua mikono akiwa kwenye tahiyatu ya ngapi? Imamu inuka. Ainuka tahiyatu, umeona ameinua mikono. Na wewe maamuma? Umeona hainui mikono. Kwa sababu gani? Hatoki kwenye tahiyatu ya kwanza. Twende imamu raka ya pili. Twende raka ya pili tahiyatu. Huyu tahiyatu ya mwisho huyu. Hana wewe maamuma. Huyu raka ya ngapi maamuma? Raka ya kwanza. Hii tahiyatu anaokaa. Mara kwanza alikaa tahiyatu na sasa amefanya nini? Lakini hii tahiyatu ya ngapi? Hakuna. Ya kwanza vipi? Mmekwambia tahiyatu ya kwanza ukaliwa kwenye raka ngapi? Na yeye uko raka ya ngapi? Si muko hapa? Huyu uko raka ya ngapi? Ya tatu. Tahiyatu ya ngapi? Huyu uko raka ya ngapi? Ya kwanza. Tahiyatu ya ngapi? Hana. Tuko raka ya kwanza, lakini amekaa tahiyatu mara kwanza alikaa, na hii mara pili amekaa, piga salamu.
Atainuka huyu, mwangalie, muona hakuinua mikono, si atoka kwenye tahiyatu, lakini atoka kwenye tahiyatu ya kufuata. Sasa rakaa yake ya pili, twende rakaa ya pili. Ni rakaa yake ya ngapi? Ya pili. Hainuka. Sasa amekaa tahiyatu. Kwa kukaa tahiyatu amekaa mara ngapi sasa? Ya tatu, lakini ndio tahiyatu ya hainuka. Umeona? Huyu mashallah katika vijana barobaro hakosi darasa langu. Usiku darasa langu lote. Juzi nilimpigia debe kaambia kama kuna mtu ataka kijana kumuozesha huyu. Hakosi darasa langu. Umeona? Amekwenda typical. Sasa yuenda raka ngapi sasa? Raka ya tatu. Twende raka ya tatu. Keti tahiyatu ya tatu. Keti tahiyatu ya mwisho. Hii amekaa tahiyatu ya ngapi? Ya pili. Lakini kwa kukaa kama tahiyatu ya ngapi? Ya nne. Raka tatu tahiyatu ngapi amekaa? Lakini wewe uhujiangalie umekaa tahiyatu ya ngapi, uangalia wewe uko kwenye raka ya ngapi. Hii ndo tuishike muhimu. Sema mimi tahiyatu ya pili. Hatukuulizi tahiyatu ya ngapi, raka ni ya ngapi, sababu mikono huinuliwa kwenye raka ya ngapi? Maadamu wewe huko kwenye raka ya pili, no. Simemwona huyo ameswali magharibi, magharibi na raka ngapi? Ina tahiyatu ngapi? Yeye ameswali magharibi raka ngapi? Tatu. Tahiyatu amekaa ngapi? Nne. Usije ukapata mtu akakuuliza swala gani? Mwambie Ustadh Izudin alitupa kule. Sijui mmeifahamu? Kama hujaifahamu nitakuleta wewe hapa. Uifanye mwenyewe, uishike. Abdulaziz. Sawa? Tumefahamu hapa? Kwa hiyo mikono huinuliwa wakati wa ikiwa wewe wainuka kwenye tahiyatu ya ngapi? Tahiyatu ya pili hakuna kuinuka jamanini. Tahiyatu ya pili, baada ya tahiyatu ya pili nikupiga nini? Salamu. Hakuna kuinuka kwenye tahiyatu ya pili. Maana tahiyatu ya pili ni tahiyatu ya mwisho. Tuko ukisikia tahiyatu ya pili maana yake lugha yake ni tahiyatu ya mwisho. Lakini kuna watu kila wakiinuka wao, kila akiinuka yeye, hey, akhi wewe usikia raha, Mungu, nasikia raha bwana. Akhi haendi masala kwa raha, masala yenda kinidhamu, mpangilio ni hunu. Sio kama ule aloswalisha jamaa alikwenda Zanzibar, miskini mwanzo akasilimu kule, alipoingia msikitini zungu imamu soma kwa khushui, walallalin, watu amin, mzungu wow, again. Yani imemvutia, umwambia imamu again, nataka tena. Haendi kwamba mmevutiwa, mmesikia tamu kanena niongezea tena nyingine. La, mipangilio. Raka tahiyatu ni ya kwanza, tutakwambia ukiinuka inua mikono. Tahiyatu umekaa wewe, lakini si tahiyatu ya kwanza, umekaa ni kumfuata nani? Imamu, hutoinua mikono. Tumefahamu hapa vizuri? Sisi huyu swala lake aliouliza kama mimi nikaswali sasa rakaa mimi ni ya tatu. Unajua katika swala kuna madhehebu mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia idha ataitumu salata, mukija kuswali famshu ilaiha, nendeni, wala tasau, musikimbilie. Ndio haimo ile, yatakiwa wewe waja msikitini kuswali, famshu, Mtume atuambia nendeni, yani tembea ki kawaida, wala tasau, musende mbio. Sasa nipatakapo ni hapa, fama adraktum fasallu, mutakachokikipata swalini ndio chenu, wama fatakum faatimu, utakachokukikosa kikamilishe. Tuko hapa, utakachokukipata ndio swala yako. Sasa hapa ndipo walipotofautiana baina Hanafi na jamhuri ya wanazuoni.
Hanafi asema utakachokikipata ndicho ukiswali. Mimi nimekuja imamu kwenye rakaa tatu, mimi nimepata rakaa ngapi? Ya kwanza kwangu mimi, kwa imamu. Abi Hanifa sema la, madamu kwa imamu ya tatu na kwangu ya tatu. Sijui mmenifahamu hapa? Ina maana mimi nikija swala ya Isha, imamu ameinuka kwenye tahiyatu ya kwanza, mimi ni raka ya kwanza, lakini kwa imamu ni raka ngapi? Na mimi kwangu ya tatu. Mtu katika raka ya tatu husoma Fatiha na sura, husoma Fatiha peke yake? Nisome Fatiha peke yake, kwa sababu ya kuwa imamu ni raka ya ngapi? Ya tatu. Ina maana mimi nikimaliza tahiyatu nimeswali raka ya tatu na ya nne, bado ya kwanza. Mimi nimekaa tahiyatu na nimeinuka, lakini kwa kuwa nilikuwa namfuata imamu raka ya tatu yake na ya nne, na mimi nahesabiwa ni ya tatu. Yani ajaye kunifuata hapa mimi napiga Fatiha kama sina akili. Vipi huyo? Bismillahirrahmanirrahim. Na kihisabu ni ya tatu, lakini kwa kuwa mimi nilimpata imamu akiswali raka ya tatu na ya nne, mimi ishaswali tatu na nne, na sasa nalipa 1 na sijui mmenifahamu? Mimi zile raka niloziswali niliswali ya tatu na ya nne, mimi nadaiwa raka ya ngapi? Yani nilokosa kwa imamu ni raka ya ngapi? Sasa mimi natakiwa nilipe raka ya kwanza. Kawaida ya kwanza na ya pili husoma kwa sauti, haisome kwa sauti, piga sauti. Lakini baba ukipiga hapo tu, vipi huyu? Siku hizi uzitia huyo. Tuko kawaida. Lakini jamhuri ya wanazuoni wakasema la, fama adraktum fasallu, mutakachokikuta swalini ndio chenu. Wama fatakum, utakachokikikosa faatimu, kikamilishe kwa wewe hukukipata. Mimi nimepata raka kwanza na pili, maana yake bado kukamilisha raka ngapi na ngapi? Ya tatu na ya nne. Mimi nakamilisha ya tatu na nne. Abi Hanifa sema awe ukamilishi, wewe lipa sasa. Sijui mmenifahamu hapa? Sijui mmenifahamu hapa? Lakini kwingi kwamba sisi Hanafi mara nyingi sisi Hanafi ni Wahindi, huwa hatuyajui haya madhehebu, lakini hapa ndipo tofauti. Sasa wasema je, mimi ikiwa haiendi mimi nitaka kuifanya ya tatu. Si wewe uifanyayo. Wewe umekuja ni ya tatu kwako ya tatu. Ya tatu kwa imamu kwako ya kwanza, kwako ya kwanza. Umenifahamu ha? Naam. Sasa asema mimi nimekuja msikitini, imamu mimi watu nasikia imamu Allahu Akbar, mimi nikaona ni isha, kumbe swali wao ni tarawih. Nini hukumu yake? Haifai kumfuata swala ya kawaida, kufuata janeza basi, lakini swala nyingine zozote mimi naweza kufuata. Wajua katika kuswali jamaa kuna mambo mawili. Kuna kuswihi ile jamaa, kuswihi. Kuswihi maana yake ni nini? Ni kwamba mimi nafaa kuswali nyuma ya huyo. Kuna na kupata fadhila za jamaa ni kitu kingine. Lukman, simama hapo. Umeona ule? Simama, ni imamu hapo. Umeona ule ni imamu? Mimi maamuma nikasimama. Imamu simama huko. Sema uniona mimi yule ni imamu na mimi ni nani? Mimi namfuata hapa. Kumfuata nafaa, lakini sipati fadhila za jamaa. Kwa nini? Kuna gapo na hakuna sababu yoyote. Kuna gapo, hakuna sababu ya mimi kuwa na gapo baina mimi na nani? Na imamu. Sasa mimi swala ya swihi, lakini sipati zile faida ya jamaa ambao ni daraja 20 na ngapi? Zaidi tena, si daraja. Maana Mtume anasema bid'atan, ni zaidi. Umefahamu ha? Sasa kuna kuswihi ile swala ya jamaa kama yule yuwaswali witri, mimi nataka kuswalisha sawa, lakini ni swala imeswihi, lakini sina fadhila za kadhalika. Huyu yuwalipa, mimi naswali original. Huyu alipa dhuhuri, mimi naswali alasiri. Yaswihi, lakini sipati. Ndio ukaona wale wazee wetu zamani kuna ile gusa hapa, na ule akakwambia stop, kwambia nitakuandama yao yao, wataka utaki mimi wewe. Akhi, hakukatazi ule, wala si kwa udhu wake hauruhusu. Wajua wengine ukwambia mimi insurance yangu haipokei watu wawili, si ndio? Au sijui nini yangu, kadi yangu haipokei, kadi yangu haidhamini. Si kwamba swala Ajua ukimfuata is good for nothing, hutopata faida yoyote. Sasa ni bora uswali kivyako au bora angalia. Sasa ndo tumwambie boss, naomba uswali na mimi. Si yeye ameshaswali huyu, mwache yeye sasa aje anifuate mimi kwa ile alasiri nitakao kuiswali au ile adhuhuri. Yeye atapata thawabu za sunna na mimi nitapata fadhila za jamaa. Sijui mmenifahamu hapa? Sasa mimi nimeingia msikitini, nimekuja nataka kumfuata Lukumani. Lukumani nikimgusa akanambia mimi, Lukumani nikimgusa, haya simama. Mimi sasa sinataka kumfuata huyu. Haya, nikimgusa umeona amenishiria. Maana sheria hivi maana yake nini? Kama saa nyingine ukimpigia mtu indicator ataka kumovertake, mwambie usi overtake. Maana kuna gari yafanya nini? Usije ukajiingiza kwenye balaa. Sasa huyu ameniambia no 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 no. Usifuate. Si umeona hii? Hii ishara pale mimi nikimgusa ishara yake kumwambia kwamba sio mtu akikugusa mwambie unataka nini? Maana yake yeye akikugusa suala kuuliza nikufuate au nisikufuate, na wewe kuwa na akili. Ikiwa wewe wajua kwamba hii swala unaoswali waweza kumpa mtu jamaa au huwezi kumpa mtu. Sasa huyu atarakai tu, huyu swali sunna, ina maana mimi nikimfuata sitopata fadhila za. Sasa la kufanya huyu akisha kuniambia namna hii, mimi niatane naye, mzee, salamu alaykum, ushaswali? Ah, alhamdulillah, naomba uswali na mimi. Vipi? Ah, wewe nifuata mimi tu, nipe na mimi jamaa. Huyu akinifuata mimi, yeye atanipa mimi jamaa. Yeye ashaswali jamaa, yeye kwake yeye itakuwa sunna, kwangu mimi mmepata fadhila za nini? Fadhila za jamaa. Tumefahamu hapa? Tumefahamu? Sasa ndipo pale tukawekeana mambo ya kugusana, mdare mtu vingine mathalan, simama. Simama, na wewe simama. Songa mbele. Simama. Simama mbele mbele, simama. Simama pale. Sasa umeona mimi nimekuja, hii swafu imekamilika. Mimi nataka kuanza kufanya nini? Kuswali. Sawa? Si uzuri mimi simame peke yangu. Madamu hawa watatu afadhali na mimi niombe kampuni kwa mmoja hapa, si ndio? Lakini sasa sifai mimi kuomba sapoti mpaka mimi mwanzo na mimi niingie kwenye, yani mimi Allahu Akbar, na hapa nitague mtu ambaye kwamba hayaelewa, nitashika namna, sio mshike mtu hataki. Sasa na wengine wakorofi, si mmemshika huyu? Umeona, mimi nimemwomba yeye nafasi aje kunipa mimi kampuni, akitoka mmefanya nini? Mmevuja mimi. Azote. Wako watu wengine akili zao sisi zikeiye. Umeona uzuri mimi kwanza si ona sasa hapa mimi sitaki hapa. Manake huyu nikimvuta haangalii. Yeye moja kwa moja yeye nini? Yuarudi. Sasa lazima mimi nisimame mahala nimpe nafasi yeye kufanya nini? Sasa mimi nikimgusa tu namna hii. Umeona? Sasa kisha hapa hawa wawili sio wakati angaliane kila mmoja, ima wewe ndo huku au wewe ndo huku. Kwa nini ikawa namna hii? Kwa sababu umeona mimi nikisimama peke yangu na kuna watu naweza kufanya nini? Nitakosa fadhila za jamaa. Haifai kusimama peke yako kwenye safu. Haifai kusimama peke yako kwenye nini? Safu. Hii yaitwa al-infiradu fi saf, kupwekeka katika safu. Na Mtume swalla sallam alimuona mtu akamwambia, innama yakulu dhibu min al-ghanami al-qasiya, mbwa mwitu mwangalie yule mbuzi anayolisha pweke pweke. Maana shetani akija akaona, huyu hata nimchezee mimi hapa, ndampata vizuri. Mmefahamu? Naam. Kama kuna mwingine yuaja, mimi nitamsubiri yule. Bora nimsubiri tuingie pamoja kwenye. Unajua mimi nikiingia kwenye swala ile time yote nimeingia, madamu niko peke yangu, is good for nothing. Ima vuta, ima subiri aje muingie pamoja. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Ehe, kuna masala gani? Maana yake naam. Haya, asanteni. Ehe.
Naam. Ni kwa anayekufuata. Wajua hizi takbira hazikuwekwa ufanye wewe, si kwa ajili ya ule, ni kwa ajili mimi mwenyewe. Wajua katika swala haitakiwi wewe uko kwenye movement ambayo haina dhikri. Sasa mathalan, sijui mmenifahamu hapa, kwenye swala hakuna mahala umepewa nafasi, hii time hii kidogo tu kama dakika moja fikiria tu, usifanye soma, fanya, soma. Yani kila ukifanyacho kiwe chaenda na nini? Na masomo. Kila ukifanyacho chaenda na nini? Sasa umeona Allahu Akbar, kuna nafasi kuanzia nitoke pale mpaka hapa nimenyamaza. Samia Allah, kuna nafasi nimenyamaza Allah, lakini nikasema Allahu Akbar, hii yote mimi nenda kimya kimya. Kwenye swala hakutakiwi kimya kimya, hakuna time imewekwa hii time hii ni ya kuvuta pumzi, hakuna kimya kimya. Sasa umeona nikisema Allahu Akbar, sasa kuna na wengine wazee mwenye kimya kimya, haitakiwi. Sasa kwanza tuelewe hii. Umeelewa kwa nini nikasema zile movement izende na maelezo, matamshi? Kwa sababu usiate gapo ikawa haieleweki. Umenifahamu ha? Ehe. Naam. Subiri. Yeye kufanya vile haina neno. Lakini je, mimi yani lazimu kumsubiri? Ni uzuri kumsubiri anayekuja nikijua anayekuja, lakini nisimsubiri ila lillah. Sio rafiki yangu, huyu jamaa mbona uniangalia mimi na chochote. Huyu jamaa kisha tukitoka hapa nataka nipana mimi mfuko wa fruti. Mimi nafanya lile ni uzuri. Wajua imamu alosoma swala anatakiwa, kuna sehemu anatakiwa arefushe kwenye, kwa ajili gani? Kama kuna mtu yuaja aipate ile swala, na kwenye tahiyatu ya mwisho arefushe, ili kama kuna mtu angalau apate jamaa. Wajua jamaa waweza kuipata maadamu imamu hajapiga salamu. Sasa kila kwenye rukuu yatakiwa wewe refusha kidogo, Allahu akbar, refusha kidogo kiasi cha kama kuna mtu amechelewa. Watu aina mbili, kuna mtu amechelewa kumaliza Fatiha. Unajua haya masala pia nilikuwa niyazungumzie ya masbuki. Masbuki siku ile tulionesha tu kidogo hapa, si ndio? Kwamba wanaomfuata imamu ni watu wawili. Nafikiri time tunayo, tupe watu wawili, watu watatu, muafiki na watu watatu. Tunataka imamu, tunamtaka mtu imamu ndo na maamuma wawili. Naam, maamuma wawili ando Sudi imekuja. Haya, umeona hawa? Huyu ni imamu, hawa maamuma. Lakini hawa maamuma wawili hawa maamuma wawili, kila mmoja tuweza kumpa jina lake. Imamu funga swala. Umeona mfunga swala huyu? Funga swala. Umemwona yule mfunga swala? Toka we. Haya, hawa wanaendelea kuswali. Huyu ndo atoka kutawadha. Toka kutawadha yuaja. Sawa? Panda. Sasa huyu amekuja, hajui huyu imamu atarukuu sasa au ana time. Simeona huyu ameingia? Huyu ndo ameingia. Usiangalie kwamba ameingia kutoka hapa. Yeye ni yeye ajijue ameingia, lakini hajui huyu ameanza kuswali ana dakika ngapi kuanzia aanze. Na hii mara nyingi huwa haswa swala ikiwa ni swala aina gani? Ya siri. Manake kama swala ya dhahiri wamsikia imamu inna a'tainaka, huyu sasa hivi atafanya nini? Lakini ukamsikia imamu bismillahir rahmanir rahim hal ataka hadithul ghashiya, asema bado ana time, au sio? Ikiwa imamu ule ni imamu wa kusoma Maanake siku moja kuna bwana mmoja teja alialikwa futari kutoka sehemu za Kibokoni huko, akalikuwa futari mtaa wa Faya, akaja hapa msikitini kwetu Shibu. Akia akanena mimi afadhali ni hapa mara moja nikiswali niwae, manake ajua futari kule ukichelewa baba umefanya nini? Umekosa. Sasa atoka kutawadha pale, akiingia msikitini ile imamu waladhdallin amin. Yeye akafunga Allah. Imamu akaanza bismillahir rahmanir rahim Yasin. Mimi kweli ho nitawai futari. Teja akasema si swali hapa. Akatoka pale nje ili mwenyewe aswali chapu chapu aende kawai. Sasa yeye akafunga swala vile huku imamu wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin Allahu akbar. Teja aliruka, "Hey bwana, mambo kutishiana kwenye swala asiweko." Tishiana maisha tu ndani ya swala. Sasa lakini wewe kawaida mtu akianza Yasini utasema bila shaka huyo atafanya nini? Atashuka nayo huyo. Sasa lakini swala ni asiri, hujui yasoma sura gani, hujui ni sasa atarukuu au bado. Haya. Sasa huyo ondoka. Pole. Huyu hana neno mwanangu huyu. Umemwona huyu? Huyu ni maamuma lakini ana jina lake kifikihi aitwa muwafiq. Nini maana muwafiq? Muwafiq ni mtu alokuja akamkuta imamu kwenye time limit ambayo aweza kwenye time kama ile asome dua al-istiftahi na Fatiha. Tumesema dua al-istiftahi ni nini katika swala? Sunna. Fatiha ni nini katika swala? Sasa ina maana lazima wewe kufanya sunna ujue kwamba mwanzo mimi niko na time ya kuweza kufanya nini? Faradhi. Hufai kufanya sunna wewe kabla hujajua kama wewe una time ya kufanya nini? Faradhi. Haifai kufanya sunna tukaacha nini? Faradhi. Kama wale watu wengine huwafuturisha marafiki, akawalisha marafiki, lakini mke wake, wazazi wake hawaangalii. Maka kazi ya bure. Mwanzo anza faradhi, sunna ndio nini? Baadaye. Tuko? Sasa huyu ana haki ya kusoma dua al-istiftahi kwa makini, kwa sababu ajua nimeanza naye huyo. Ajua mimi nimemkuta imamu kwenye time ambayo kwamba naweza kusoma dua al-istiftahi na kusoma Fatiha. Haya ndo imamu wa pili huingia huyu. Sawa? Huyu ameingia sasa. Huyu pia ni maamuma lakini huyu aitwa masbuq. Funga swala. Huyu kwa nini tukamwita masbuq? Masbuq ni maamuma yoyote anayekuja akamkuta imamu hana uhakika kwamba mimi ninao time ya kuweza kusoma Fatiha na duaul istiftah au duaul istiftahi na Fatiha. Hana uhakika. Maadamu hana uhakika aitwa muwafiq. Nini kinamlazimu? Akisema Allahu Akbar anashuka nayo Fatiha handek. Hana udhu billahi, hana dua istiftahi, kwa sababu udhu billahi nayo ni nini? Sunna. Kwa nini tumwambie namna hiyo? Kwa sababu wewe muhimu sasa hivi ni injury time, ni kupatiliza muhimu ufunge goli. Mambo ya mbwembwe mbwembwe, kama ulikuwa unataka ungekuja kuanzia mwanzo wa mechi. Wewe umefungwa na kipindi cha lala. Sisi taka upa, hata ukiwa wapi wewe andike za kombora, pengine henda kwa bahati nasibu likafanya nini? Kaingia. Lakini utakuchenga huku, hataki machenga, tutaka mabao, tutaka Fatiha. Sasa huyu ni maamuma na yule ni maamuma. Lakini mmeona wanavyotofautiana? Yule alipewa nafasi kwa sababu anajua mimi nina wakati wa kuweza kusoma dua al-istiftahi na Fatiha. Huyu ana wasiwasi, hana hakika. Moja kwa moja tumwambia ukiingia ndani ya swala anza kufanya nini? Soma Fatiha. Tena bila udhu billahi, bismillah, bismillahir rahmanir rahim, Fatiha. Kisha sasa wana na jambo lingine, imamu meruku. Kwa mfano, ha? Yule hajamaliza Fatiha. Huyu amefika iyyaka naabudu wa iyyaka, na huyu amefika iyyaka naabudu wa iyyaka. Huyu hafai kuendelea, lazima afanye nini? Akate ile Fatiha, amfuate huyu. Yule aweza kuendelea? Yaani wewe ukija imamu ashafunga swala, jua wewe ukija Allahu Akbar anza Fatiha. Imamu ukimsikia Allahu Akbar sio Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahman, imamu Allahu akbar, sio Arrahman, usimalize Rahimi hapo hapo, tosha. Arrahmani, Allahu akbar, Arrahimi itamaliziwa na siku nyingine. Lakini wewe ukaketi Arrahman Arrahim Maliki, imamu sami Allah liman hamid iyyaka, rakaa imeshakwisha, umekosa rakaa. Kwa nani? Lakini kwa huyu ambaye huyu tumeita aitwa nani? Masbuk. Nini maana masbuk? Ametanguliwa na imamu katika swala na hajui imamu kwa kwenye, yani hana uhakika, mimi hii nafasi nilonayo naweza kusoma Fatiha yote au siwezi. Huyu inalazimu akija funga swala, anza Fatiha, imamu akirukuu fanya nini? Fuata yeye. Tumefahamu? La, haya, huyu sasa iyyaka naabudu, tutamwambia una nafasi, hakikisha umemaliza Fatiha kabla ya imamu hajatoka kwenye sijida ya ngapi? Ya pili. Iwe na wewe umetoka kwenye hiyo movement. Haya, toka we. Huyu tusimeelewa hukumu yake, arudi upate kusujudu. Huyu bado endelea na Fatiha, endelea na Fatiha, inuka sijida ya kwanza, meketi sijida ya pili, ahakikishe huyu amerukuu kabla huyu hajatoka kwenye sijida ya pili. Akitoka kwenye sijida ya pili amepitwa na nguzo mbili. Nguzo ya kwanza nkurukuu, nguzo ya pili ni sijida. Itadili haimo, julusu baina sidateni haimo, ni nguzo fupi. Sasa huyu akiinuka yeye bado tu hugagaya tu, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Sasa huyu ameinuka, inuka, Allahu, inuka kubar, ameinuka raka ngapi? Huyu ameinuka sasa kwa kwenye raka ngapi? Ya pili. Ule bado goi goi kwa kwenye ile ile Fatiha ya kwanza, namwambia sasa hii ndo raka yako ile kuisha. Sasa itahidi ngaa hiyo ivute vute. Imamu amerukuu yeye bado ihdina sirata. Imamu amekwenda amerudi ameketi tahiyatu, yeye uko pale pale ghairil maghlub. Tutamwambia ile raka ya pili pia imekupita, sasa hii awe anza raka ya kwanza. Hakuna tatizo, kwa sababu ni muwafiki. Lao angekuwa ni huyu tungemwambia fanya nini? Kata. Umenifahamu ha? Kata ufanye nini? Fuata. Tumefahamu? Kadhalika kuna masala saa nyingine imamu ni saa robo, maamuma ni saa nusu. Yaani kuna maimamu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, imam bismillahir rahmanir rahim. Si kuna watu namna hiyo hataki kuzungumza, yani utamani mwambie bosi basi ni hata mimi nitaangalia mimi mwenyewe njazi. Yani hukwambia mimi. Wewe mwenyewe utafishika bwana, kama atakunalika mimi mwenyewe basi sitaki tena uwalishono. Goi goi huvuta tu yeye. Na kuna watu mashallah, yani maneno 10 za kuambia kwa dakika, kwa sekunde moja. Hata kule kwetu kulikuwa kuna bwana mmoja hunena chiriku, na mmoja naye mmoja alimuita akamwambia, hela hamufanyiwi mix nyinyi wawili mkawanyana, wewe ukampa huyu nusu na huyu akakupa nusu, manake huyu hunena. Sasa umepata imamu namna hiyo, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Maamuma naye bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Bati kuna watu aina mbili, yani watu wako very slow, kuna katika mambo mawili, kuna katika kusoma na kuna wengine ni bati movement. Akitaka kusujudu Allahu akbar, endao tu hasikilii huko kota, yani henda kama ile malori ni tractor na huyu mwenyewe ni Ferrari, sijui Ferrari raba raba. Sisi tutamwambia hukumu yake ni kama hukumu ya huyu. Imamu akirukuu we Fatiha yake kila akiinuka miskini hakamilishi Fatiha, kwa sababu akiinuka imamu ndio yeye ameinuka Allahu akbar bismillah, imamu Allahu akbar, kumwambia kata tosha hiyo hiyo bismillah, wewe nenda nayo. Haya, atakwenda akiinuka ndio Allahu akbar, imam bismillahir rahmanir rahim walladhallin amin, Allahu akbar, ndio arrah, nenda kata. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Maamuma wako aina ngapi? Sasa tena tuko rudi, tumesema huyu Huyu ni maamuma ambaye yuaitwa nani? Muwafiq. Maana muwafiq yani amewahi kusoma Fatiha kamili na nani? Huyu ni masbuk. Imamu amerukuu, yeye ndoko iyyaka naabudu. Tunasema haya rukuu na wewe. Huyu ndo amefika bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Imamu amerukuu, na yeye atafanya nini? Amesoma Fatiha kamili? Amesoma Fatiha kamili? Arukuu. Haya, sami Allahu liman hamida, keti tahiyatu. Yani wamesujudu, usije ukaifanya hiyo sami Allahu liman hamida ukaketi tahiyatu. Yani wamesujudu, manake imamu hana mahali pa kusujudu, ndio kaona namna hiyo. Wameketi tahiyatu. Sawa? Sawa? Hawa wawili walikuja, imamu amewatangulia kwa rakaa, lakini na wao kuna huyu alikuja mwanzo wa rakaa, huyu akaja katikati ya, kuna huyu amesoma Fatiha yote, huyu kuna huyu amesoma Fatiha nusu. Piga salamu. Hawa watafanya nini? Bwana wewe umepata rakaa ya pili, wadaiwa rakaa, na huyu wote wamekuja pamoja, huyu amekuja mapema, huyu akafanya nini? Wote watakamilisha, wakamilishi, mwadaiwa rakaa rakaa, watakamilisha, wakamilishi, hainukani. Ona sasa wote wamesimama. Wewe umekuja, utaangalia nani amekaa kiimamu hapa, nazihi na kofia, hufai kumfuata hata awe amevaa na kiemba. Kwa nini? Kwa sababu hana Fatiha. Fatiha yake alibebewa na nani? Ukimfuata kazi ya bure. Kwa nini? Sasa wewe umekuya sasa. Sasa huyu kama alikuwa yua swala, huyu kama alikuwa jua swala, ukimgusa ilikuwa afanye nini? Umeona? Ilikuwa huyu ukimgusa tu akupige stopwatch. Usinifuate mimi. Sheikh mzima alisi kuswalisha. Maanake sisi hukumu namna hiyo. Wajua sisi mtu akikwambia namna hiyo hukumu yako umwambia, kumbe abawa haisi kuswalisha ule. Mwangalie vile vile zihi tu, lakini kuswalisha hayui. Mimi sikuwa siyui kuswalisha, lakini ukinifuata hutopata fadhila za nini? Za jamaa. Mimi sina Fatiha, Fatiha yangu aliibeba nani? Kwa hiyo mimi siwezi kumbeba mtu tena. Sasa wewe mfuate huyu huyu muonao ulomdharau ukasema, hawezi kuswalisha huko kweli. Maana sisi uangalia na sura, si ndio? Na mavazi. Ukimwona mtu, unaweza kumuona mtu amevaa siku moja kuna bwana alikuya kwenye mji amevaa ziemba rangi zote zinao. Zihi kukaa kuna janaiza. Jamaa akamuona na majuba na mziemba na misare. Sheikh, tukuomba uswalishe janaiza. Aliyowazungukia akamwambia, vipi muungwana au mtwana huyo? Sasa janaiza lina tofauti ya kuswalia muungwana na mtwana. Jamaa akamwambia muungwana. Oh. Basi umemaliza, akamuuliza kwani mtwana nini? Akasema unajua mtwana hupunguza rakaa moja. Kumbe yule jamaa hana chochote bwana. Yaani kuna watu wengine wewe ni kuna watu wapenda zile zihi za maemba, kuvaa kiemba na makalakala, hana chochote lakini ni tu ya ziemba tu. Sasa wewe ukaja mwanzo ukaangalia, si ndivyo tulivyo sana namna hiyo? Kumpima mtu mavazi yake, do na ile chinja alopiga yule sidhani. Lakini kumbe mashallah aweza kukusomea Qur'ani na aweza akakuswalisha mpaka wewe mwenyewe ukafanya nini? Ukasikia raha. Lakini wewe umehukumu madhhar, kwambia bwana huyu ndo afaa kufuatwa, huyu hafai. Lakini sasa utajuaje suala zuri? Ni wewe ukija wafanya nini? Gusa, lakini usimwandike makonde, mguse namna hii. Hakukujibu basi hatana naye, zengea mwingine uswali naye. Maana kuna wengine hakujibu lolote, hakujibu ndio wala usimwambie haa. Nakwambia wajua swala si maana haitoswihi, swala itaswihi, lakini hutopata jamaa ikiwa hakupata Fatiha. Tumefahamu hapo? Ikiwa huyu hakupata Fatiha hutopata nini? Jamaa. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri? Vizuri hapa tumefahamu. Naam, tutukue swala. Naam. Ha? Upate rukuu na ukakosa jamaa, labda yawezekana kwa ndia moja. Yaani mimi naweza kumpata Naweza kumpata imamu kwenye rukuu na nikakosa jamaa, ikibainika kwamba ile rukuu ni ya zaidi au ule imamu alikuwa hana udhu. Ikibainika, maanake mathalan tumeswali siku moja, kulitokea kiswa waqi, imamu wa alfajiri, msikiti kama huu Shibu, watu wajua hapa alfajiri huja atakukimbilia kupanda magari kusafiri. Imamu hapa akasoma surati Taha na surati Maryam mpaka wale wasafiri miskini wakakosa gari, na baada ya imamu kupiga salamu akainuka, jamani, poleni nini, poleni nini, nilikuwa sina udhu. Hana udhu, ati mtasamehe sina udhu. Jamaa aliinuka akamtia mbao, swala yote ni na kumbe na huna udhu. Ile haini affect mimi, lakini nikupe kielimu. Yani imamu ameswali na sisi, baadaye imamu akatuambia jamani, ni poleni, mimi nilikuwa sina. Mwambie tu nitakata wapi? Sisi tumeswali tuna udhu. Almuhimu, wakati wewe ukimfuata imamu, wajua wafaa au wajua hufai, basi. The important thing, wakati mimi namfuata, wa an la ya'lama butlana salata imamihi. Bas mwenye mukaddima na safina akwambia muhimu maamuma asijue kwamba imamu huyu swala yake haisihi. Ikiwa najua imamu swala yake haisihi, sifai kumfuata. Lakini mimi najua kwamba swala yake iko sawa, fuata. Na ndio kaona watu kama kina sisi tuweza kuingia msikiti wowote na tukaswali nyuma yote, lakini wengine kwambia huyu bwana sijui huyu akhi ana lipi lipi alolifanya ambao swala yake haisihi. Basi kuna watu hawajawahi kuswali hapa Shibu, na wakija hawaswali, hana sababu ya msingi. Lakini mimi naweza kuswali msikiti wowote. Ya akhi, Abdullah bin Umar ni mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, aliswali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj, unajua Hajjaj alikuwa akiketi namna hii anasema ara aina thimara qad ainaat, naona maembe yameiva. Hakuna maembe baba, ni zito za binadamu. Uraibu wake ni kuona kitu ni ile chinja chinja, yani kama hakukata kitu siku moja haoni raha. Uwa na wauao akhi, hauwi mateja, huwa maswahaba. Abdullah bin Umar alipoulizwa, sasa vipi bwana na Hajaji lazima akikwambia hukuja msikitini, yani Hajaji akijua Ali wapi leo hakuja msikitini, kwa nini hakuja? Ah, ule Ali hapendi kuswali nyuma yako. Basi hapendi kuswali nyuma yangu, aenda kaswali na mtume huko kaburini, utatindwa tu. Sasa maswahaba kaulizwa, vipi sasa? Mwambia swalini, fanyeni swalini, mwateni yeye na ubaya wake, sisi twaswali ni swali. Ule Hajaji yule ukorofi wote, lakini alikuwa hodari kwa Qur'ani. Waweza kumwambia wewe bwana, mimi nataka unitajie wau ya 3000 katika Qur'ani iko kwenye sura gani na aya gani, hapo hapo akakupa on the spot sura alivyokuwa amehifadhi Qur'ani. Yani Qur'ani ile kwake amehifadhi kiajabu ajabu, lakini wewe korofi mkubwa, huwa watu kweli. Lakini Abdullah bin Umar masahaba ameswali nyuma yake. Sasa wewe washindwa kuswali nyuma ya nani tena? Je, huko mtu hapa ameua kama mimi alhamdulillah hata panya siui. Licha kuwa watu panya pia siui. Lakini si lazima uswali kwangu wala uswali. Usibatilishe swala za watu, jitahidi usibatilishe swala za watu. Heshimu swala za watu. Watu miskini wametokako, wewe wenyewe mfae kwenda kuswali kule. Ya akhi, wewe umetolewa nafsi kwamba wewe ndo wafaa? La. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bora zaidi ya Mtume? Aligawanya watu, enda akaswalisha kule, akampeleka Muadh akaenda akaswalisha mahali. Muadh akawa kila akiswalisha swala ndefu. Jamaa akaja akamwambia Rasulullah, Muadh baba atatutoa maguu. Akishika kusoma Qur'ani husoma. Mtume akamwambia aturidu an takuna fatanan ya Muadh, wewe atakufitinisha watu katika dini sasa? Idha amma ahadukum falyukhaffif, mmoja wenu akiswalisha khafifishe. Hakumwambia Muadh khalas, waambie hawa watu waje kuswali kwangu. Amempa instruction bana, hivi nifanyavyo ni makosa, sawa, ukiswalisha fanya hivi na hivi na hivi. Sasa ni muhimu tujue hizi swala, na wewe ujue wakati gani wafaa kufuatwa na wakati gani hufai kufuatwa. Lakini watu wengine miskini, yalla twende, wajua uzuri wake ni kama nilivyokuambia, kuna kusihi swala itasihi, kuna kupata thawabu la hupati thawabu mpaka yani fadhila za jamaa ile 27 zile ziada extra.
Yani si kuna zile bonus watu ita bonus, ile bonus kuipata ndio mpaka ina sharti zake. Na sisi tulieleza hapa katika darasa letu sharuti za jamaa mpaka ile swala iitwe ni swala ya jamaa. Naam. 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 Sasa we hapo hujapata rakaa. Naam. Kupata rakaa ni lazima umpate imamu kabla hajatoka kwenye rukuu. Ukimpata shatoka kwenye rukuu, umepata jamaa, hujapata rakaa. Mimi nikija imamu sami Allahu, mimi nimefunga swala Allahu akbar na imamu ndo sami Allahu liman, mimi si rukuu. Ishakwisha rukuu, sifai kurukuu. Na nikirukuu licha hiyo, simama, angalia hini. Angalia hini. Huyu ni nani? Tumeeleza pale maamuma kwa wangapi? Kuna ule muwafiq na huyu nani? Imamu rukuu. Huyu tumesema pale alipofika ni lazima afanye nini? Akate ile Fatiha, afanye nini? Huyu hakukata mwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina. Sawa? Sawa? Mwenyewe naona amepata mahadhima pia, yeye yasoma kwa raha. Imamu sami Allahu. Huyu ndo walallalin. Afaa kurukuu? Afaa kurukuu? Hafai. Akirukuu swala yake imefanya nini? Imebatulika. Akirukuu sema mimi sitaki rakaa, lakini wacha nami, si mmeshasema walallalin. Ukimaliza walallalin kawaida ufanye nini? Baba utanikosesha raha. Ukenda swala imebatulika. Huyu maadamu ameingia kwenye swala hakuwahi kurukuu na huyu imamu sami Allahu liman hamida, huyu lake sasa ni kumfuata imamu kwenye nini? Sijida. Hana rakaa lakini atamfuata imamu kwenye sijida. Akirukuu na yeye ajua kuwa hafai kurukuu, swala imebatulika. Kwanza imefahamika hapo? Imefahamika jamani, ni vizuri hapa ndugu zangu, imefahamika? Aha. Naam. Naam. Ile wireless. Kulikuwa kuna wireless. Aha.